Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na bifu hili ambalo liliweza kutokea siku za nyuma, kipindi kile ambapo tuko kwenye janga la kuondokewa na aliyekuwa rais wetu JPM. Sasa ZARI pamoja na Wema viliumana.
Da.
Nadhani tumeisha waletea hiyo story kwamba ZARI bwana alienda kuulizwa na shabiki kwamba bwana, huku kibongobongo sisi bwana ZARI tumempoteza mbwa wetu Manunu, umemuona huko South Africa?
Manunu. Okay.
ZARI akawa amemjibu yule shabiki kwa kumwambia kwamba huyo mbwa amefichwa tu ndani, anatafutiwa kiki, Bongo siwawezi.
Ili ajulikane zaidi.
Wema Sepetu akaja akaona hilo jibu, akaja naye akamjibu ZARI kwa kumwambia kwamba mimi sio kama yeye, wala mimi sihitaji kiki kusurvive.
Sio kama ZARI.
Situmii nguvu nyingi kama ambazo anatumia yeye kutrendi.
Ili aongelewe zaidi. Kwa maana yake yeye yupo, Wema anatembea, Wema anaweza akatokea tu kwenye event yoyote, kaalikwa, akatrend kesho yake. Wema alikuwa amependeza, Wema alikuwa hivi na hivi. Kwa maana yake hatumii nguvu nyingi sana kwa nitengeneze story ili iweze kuongelewa. Kwa yeye kulingana na maelezo ya Wema Sepetu. Lakini ZARI naye pia ana mambo yake, anaweza kufanya hivyo kitu kimoja akatrend.
Sasa kwamba jamani, mimi naona ZARI amesema ukweli kwamba Wema alimficha yule mbwa. Kwa sababu kwamba naomba waache, bado tuko kwenye majonzi jamani. Mara ya kipindi ili bifu linaendelea, tulikuwa katika majonzi.
Sure.
Kwa sababu kwamba I don't need kiki to survive, ni kiki tu. Mbona anasema kwamba atuache kwanza jamani, bado tuko kwenye majonzi. Kwamba eti hiyo kusema kwamba sitaki kiki kusurvive, hiyo bado ni kiki.
Bado ni kiki. Eti bado ni kiki.
Anasema kwamba ZARI kaongea jana tu, lakini leo Manunu kapatikana kweli jamani.
Haya, wale mbwa zile patikana. Labda Wema aje atuelezee.
Mimi nauliza, mimi kitu ambacho kinanipa mkanganyo kwenye akili yangu.
Okay.
Aliyempata mbwa alipewa hela?
Huenda hela alipewa kwa sababu sikuwa ndo hivyo. Kama kweli alikuwa amepotea, kama kweli alikuwa amepotea kama maelezo yake ya Wema alivyokuwa anasema kwamba mbwa wake kapotea na akaahidi hizo pesa. Mimi naamini pesa katoa. Useme tu ndo,
Lakini hiyo pesa ilikuwa ni kubwa kuita hadi press conference mlango.
Hamna tatizo.
Kipindi inapatikana, Tulikuwa kwenye tatizo.
Si unajua kwenye tatizo. Yani ilikuwa ni vigumu sana wewe unaita press conference unawaambia kwamba natoa hela, alafu watu nani kwanza kwa kupata muda nguvu ya kuja kwenye press conference ya kwamba umepatikana mbwa wako, tuna msiba kitaifa.
Wakati tuna msiba.
Kwanza unaonekana wewe unaitisha nanili press conference kwanza unaonekana mtu wa ajabu.
Akili yako ina matatizo.
Kwa maana yake alipatikana akatoa pesa. Umeona? Akasema acha nitoe pesa hii, labda ataliongelea baadaye, baada ya situation ikishaanza kupoa pakakaa fresh, ataweza kaitolea ufafanuzi kwamba kweli mbwa wangu alipatikana, alikuwa wapi, alikuwa ameenda Morogoro, alikuwa Dodoma, kapatikana.
Kwa sasa kwamba Manunu baadaye naye atavaa kigauni cheusi cha kuomboleza. Kwa sasa kwamba anasema kwamba whatever it is, ZARI will remain undefeated. I love you ZARI the boss lady. Kwa sasa kwamba yeye ndio anatumia kiki kusurvive. Kaona azungumziwi sasa, kaona ampoteze Manunu ili apate kiki.
Watu wana mambo.
Kwamba yeye ndio anatumia kiki kusurvive.
Kusurvive kwa maana yake
Kaona azungumziwi sasa, kaona ni bora ampoteze Manunu
ili aanze kuongelewa. Timu ZARI ndo kitu cha kwanza hicho kiandika, huyu mbwa yupo na anafanya kwa sababu Wema sivyo haongelewi, ndio maana inabidi afanye, atumie kama hiyo njia ya kuweza kuongelewa. Sasa utaongelewa kweli kwa njia mbwa kwa jamani, mtu aongelewe. Sasa ni mbona ni hatari, vitu vidogo vidogo sana. Kwamba mtu trend kwa sababu ya dogi. Wenda.
Kuna mwingine hasa kwamba Tanzania hamna utu kabisa. Oh, ngasa kwamba ZARI msema ukweli se. Kwa sasa kwamba mbwa wala hakupotea. Anasema atupishe huyo. Kwa sasa kwamba Welo Said Wema Ashaboko anatumia kiki sana ili aweze kutrendi na hicho kidume chake, lakini wapi?
Watu wako busy. Kama anatumia nguvu nyingi sana, lakini sasa yeye ni mpenzi wake, kwa sababu wengi watu tuna wapenzi, kwa tuna posti.
Alafu unaweza kukuta hata anaposti kwa lengo la kufurahia yeye na marafiki zake, lakini wabongo wanasema anatafuta kiki.
Yeye mwenyewe ya. Kwa maana yake isingekuwepo maana ya kufungua akaunti ya Instagram, akaunti ya Facebook, akaunti ya Twitter ni kwa sababu sasa unafungua ya nini?
Kama hamna kuposti.
Kwa sababu mtu anakuwa unaposti vitu vyako, unasema hii picha nimeipenda ni posti, Instagram mashabiki zangu waone nini, Kama kumbukumbu ya.
Sometimes iwe kumbukumbu.
Sasa unajua usipofuta kule, hata kama ukiibiwa simu miaka 2000, ukija ukaingia kwa login kwenye account yako utazikuta vizuri vitu vyako. Kwa maana yake kwenye simu zikafutika, umeona? Kwa hiyo ni kama unatunza, alafu ni kama albamu, yani account yako ni kama albamu kwamba siku moja na si hapo zamani mwaka elfu moja na ngapi hapo nilikuwa hapo mwaka 2010 nilikuwa mdogo. Kwa hiyo maana yake zinabaki kumbukumbu. Sasa watu asiposti, sasa akiposti mpenzi wake anatafuta kiki. Maisha ya jamani, changamoto.
Wema naye kapoteza mbwa ita anatafuta
Tafuta kiki jamani. Kwa watu wasipoteze, na anatoa taarifa. Akatoa nafasi ya kazi kwamba milioni 2 kwa muda mfupi tu, yani mtu ikipatikana hata kama leo milioni 2 hapo. Watu wanasema ni kiki. Maisha ndio hivyo, siku hizi mtu anakufa anasema huyu ni kiki, huyo anatafuta kiki huyo. Kumbe anakufa kabisa live. Huyo si msanii huyo, kiki hiyo. Kumbe anakufa kweli, mwenzenu ndo anawatoka hivyo. Kama mambo ni mazito.
Mwingine anasema kwamba mbona kapatikana ghafla, kiki zingine bwana za kizushi kweli kweli. Kwa sababu kwamba jamani, acheni upumbavu, tuna msiba mzito bwana, haya mambo tupumzisheni kwanza. Kwa sababu kwamba jamani, hebu tupumzisheni, tuna wiki 2 za majonzi za kufiwa na rais wetu bwana. Kwa sababu kwamba hivi walimfollow Manunu, hivi waliomfollow Manunu zinawatosha kweli?
Amna wale mashabiki wa Wema.
Wale mashabiki wa Wema.
Kwa sababu Wema kuna wakati mwingine asiende kuposti kule, asiende kuandika kitu chochote kwenye page yake, akaja kwa Manunu. Na kwa Manunu maana yake ni Wema, sio Manunu tena. Ni Wema kama Wema.
Mbwa hajasoma bwana.
Amesoma wapi? Amesomea wapi? Shule gani anaosoma mbwa? Peleke na sisi mbwa zetu. Kwa maana yake ni Wema, kwa mashabiki wa Wema ndo wako pande zote.
Unasema kwamba anasema kwamba mbona hakukajibiwa, kamepatikana na kametuma rambirambi.
Kajibwa.
Okay, mbona hako kajibwa? Kamepatikana na kametuma rambirambi. Kwa sababu kwamba mnaacha kuomboleza, mnaanza kuleta mambo ya mambwa ambayo hayana hata maana kwenye taifa letu. Anasema watu wengine jamani wanakera kweli kweli. Hasa na huyo Zari, mambo ya mbwa yanamhusu nini kama sio umbea tu wa Tanzania amempelekea.
Wa Tanzania ndo, of course alienda comment kule ndo alimpelekea, lakini anapelekewa taarifa kitu ambacho anakijua. Yeye mwenyewe alikuwa anakifahamu, ndo maana alijibu vile. Kwa hiyo kama angekuwa ajui angeuliza, mbwa gani tena, mbona mimi sijui kinachoongelewa? Lakini alijibu kama kitu anakijua kinachoongelewa.
Kweli. Mwingine anasema kwamba ndio Wema na nyota bwana, alizaliwa hivyo kuliko yule bibi kizee wenu anayetafuta kiki kupitia Wema wetu.
Tanzania wa wema wao.
Waganda wenyewe watakuja waseme zali wetu. Huyu mwingine anasema kwamba kuna mtu anayejielewa. Anasema kwamba taifa lipo kwenye majonzi jamani makubwa, alafu mnaposti mambo ya mbwa hapa waliopotea mjini kweli. Eti hawa na wenyewe wanataka kurudi mjini, wanataka kurudi mjini kupitia kiki zao za kishamba hizi. Acheni bwana, tufanye mambo ya msingi. Kwa sababu kwamba I love you Mama T. Kwa sababu kwamba haki jamani, acheni upumbavu, tuna huzuni mpaka Manunu ana huzuni pia, kampoteza rais wake bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.